Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba ili Mungu ajue unampenda kweli na ili ajifunue kwako, ningependa zingatia haya mambo 9. Kusoma kile kitabu cha Luka 10:27 kinasema hivi kwamba tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, akili, fahamu na mawazo yetu yote, lakini pia tuwapende majirani yetu kama nafsi zetu. Sasa unahitaji Mungu aonekane kwenye maisha yako, unahitaji Mungu ajifunue kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, kupitia nguvu za Bwana wetu Yesu Kristo. Unataka uanze kuona mambo yasiyoonekana kawaida. Zingatia haya, kwa sababu mapenzi yako kwa Mungu lazima yafate kanuni hizi 9. Cha kwanza, moyo. Moyo wako ndo password, ndo sehemu, ndo makao ya Mungu. Ndo maana maandiko yanasema mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Kwa hiyo ukiweza kufungua moyo ukampa Mungu, kuna mambo yataanza kuonekana. Ndo maana maandiko matakatifu yanasema kwamba Mungu ni Mungu anayechunguza mioyo na kujaribu viuno. Kwa hiyo moyo wako ukiwa kwa Yesu Kristo, jua moja kwa moja umefungulia marango ya kupokea chochote na kuonekana. Lakini kitu cha pili ni roho yako. Mwanadamu alipoumbwa alipewa vitu vitatu: moyo, mwili na nafsi. Na roho ndo tiketi yako wewe kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo roho yako ina maana inakuwezesha kuota ndoto, kuona maono. Kwa hiyo unapozidi kumtafuta Mungu kwa kulisha roho yako neno la Mungu, kulisha roho yako utakatifu, kulisha roho yako mafundisho ya kimungu, ina maana unajiconnect moja kwa moja na utukufu wa Mungu. Lakini unapolisha roho yako na vitu vya giza, nyimbo za giza, picha za giza, chochote kile kisichompa Mungu utukufu, ina maana moja kwa moja umefungulia milango ya giza kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni nguvu. Nguvu yako ya kufikiri, nguvu yako ya kuamua, nguvu yako ya kufanya kazi, nguvu yako ya kuchukua maamuzi lazima ijikite kwa Mungu mwenyewe. Lakini kitu cha nne, akili. Akili ina maana inatokana na nafsi. Ndani ya nafsi kuna hisia, kuna maamuzi na akili. Kwa hiyo hisia zako, maamuzi yako na akili yako lazima uwe tayari kuviacha na kuvitoa kwa Mungu ili vimtumikie. Kwa sababu mwanadamu alipoumbwa aliumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini wengi tumeasi, tumeacha utukufu wa Mungu na tumekimbilia utukufu wetu wenyewe. Kwa hiyo leo ukianza kumpa akili yako, ukampa hisia zako, ukampa maamuzi yako Mungu, na kupa hakika utaanza kuona mambo makubwa yakifanyika. Ndio maana kusoma Mithali 19:21 anakuambia hivi kwamba mwanadamu ana hila nyingi moyoni mwake, lakini siku zote Mungu anachokifanya ni kuhakikisha yeye mapenzi yake ndo yanatimia. Lakini cha tano, wapende majirani yako kama nafsi zako. Watu wengi, kwa nini tunapata changamoto? Ni kwamba tunapoona majirani wanatufanyia mabaya, wengine wanatunena mabaya, wengine tunakuwa na wivu juu yao, wengine kwa sababu wamefanikiwa kuliko sisi huwa tunawachukia, au kwa sababu wengine wanafuatia wanataka kutuangamiza huwa tunawachukia. Lakini wewe wapende, waombee baraka hata wale wanaokuudhi. Tofautisha kujisogeza kwao, tofautisha kuwaamini na kuingia kwenye maisha yao na kuwapenda. Kumpenda mtu, kumpenda adui ni kumsamehe, kumwachilia na kutomhukumu. Japo sasa si lazima umweke karibu au umwamini. Lakini kitu cha sita ni msaada kwa yatima, wajane na watu wasiojiweza. Ukisoma kile kitabu cha Yakobo 1:27 anakuambia dini safi isiyo nataka ni kwenda kuangalia watoto yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Jiulize maswali rafiki yangu, ni mara ngapi umeenda kwa yatima na wajane? Ni mara ngapi umewasaidia maskini? Ni mara ngapi umewasaidia watu wasiojiweza? Ni mara ngapi umewaangalia wagonjwa? Ni mara ngapi umejitoa wewe? Rafiki yangu, kumbuka injili ya Yesu. Yesu aliyehubiri, aliyesema na anayesema ni yule yule ambaye ndo njia pekee na ndo huyo huyo atakayetumika kwenye siku ya hukumu. Kwa hiyo hatuwezi tukadanganya kwa Namna yote kujifanya tumefanya wema, lakini kumbe hatujafanya. Rafiki yangu, chunguza njia zako, chunguza mapito yako. Muda unakwenda, masaa yanasogea. Rafiki yangu, chukua maamuzi leo. Lakini kitu cha saba, acha dhambi rafiki yangu. Dhambi mshahara wake ni mauti. Lakini pia maandiko yanasema wote tumetenda dhambi, tumepoteza utukufu wa Mungu. Lakini kile kitabu cha Isaya 59:1-2 anakuambia mkono wa Mungu si mfupi usituokoe, wala sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini leo ukiacha dhambi hutopata mauti, utaanza kupendwa na Mungu atakuwa upande wako. Lakini kitu cha nane, omba, kesha, funga na sali. Watu wengi duniani ni wazembe katika kuomba. Tunapoona hatupo kwenye mudi ya kuomba, huwa tunaacha, tunalala, tunajisahau. Lakini kumbuka maandiko yanasema kwamba walipolala adui alikuja akapanda magugu kwenye ngano. Kwa hiyo hii ilitokana na nini? Kwamba walilala hawakukesha, walilala hawakusali, walilala hawakufunga, walilala hawakumkaribisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yao. Kwa hiyo adui akawa rahisi kufanya access na kupata access ya kuja kuharibu maisha. Watu wengi leo wanaoteseka, wanaumia, wanahangaika ni kwa sababu wamefungulia milango ya adui kwa kuacha kutengeneza mazingira ya Mungu kukaa ndani ya maisha yetu. Ili utengeneze Mungu akae ndani ya maisha yetu, acha maisha ya dhambi, soma Biblia kila wakati, omba kila wakati, kuwa tayari kumwamini Yesu na kumkaribisha Roho Mtakatifu awe rafiki yako. Lakini cha mwisho kabisa, funga milango yote ya giza. Acha uchawi, acha kusoma nyota, acha hirizi, acha kufuatilia mafundisho ya giza, acha kufuatilia video za uchi na picha za uchi, acha kupiga punyeto, acha kusagana, acha ushoga, acha kila kitu chochote ambacho hakimpi Mungu utukufu. Ni kweli maisha yako mwili unakusukuma, lakini maisha yako ukiyateketeza kwa kuachilia mwili wako, matokeo yake yatakuwa ni mabaya sana. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 9, Mungu anatuambia tuache uchafu, tuache dhambi, tuache zinaa, tuache hirizi, tuache mambo machafu, tuache ushoga, tuache mambo ambayo hayampi Mungu utukufu. Rafiki yangu, leo ukibadilika, na kupa uhakika kuna uwezekano mkubwa maisha yako kuanza kubadilika, kwa sababu unapoweka miguu yako katika Kristo umekuwa kiumbe kipya. Mungu ataanza kutumia kwa viwango vingine, na hapo ndipo utakapogundua kwamba neema ya Mungu iko upande wako, na hapo ndipo utaanza kula mema ya nchi. Mimi maombi yangu kwa Mungu akupe neema ya kujua kweli, akupe neema ya kuanza kumpenda, akupe neema ya kutamka ushindi, akupe neema ya kutoamini giza na kuanza kutembea katika nuru na kutoogopa chochote hapa duniani. Mungu amekupa neema. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana rafiki zangu. Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Baba yetu wa mbinguni anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you so much. Jesus, let him bless you. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.